Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.
Kabla ya yote kuongea yote, ningependa kwanza kutanguliza, naombeni msamaha sana kwa yote ambayo nimewakosea. Unajua hii channel toka nimeanza, nilianza kimasiara masiara, unajua sikuwahi kuwa serious kwa sababu sikuwahi kujua kama ingefikia huku ilipofika sasa. Sikuwahi kujua kama itakuwa kubwa kiasi hichi, itakuwa na watazamaji wengi. Unajua kati yenyewe mnaotazama hizi video zangu, kuna watu wazima, kuna watoto, kuna vijana, ushaona, kuna yani rika tofauti tofauti. Mwanzo nilivyoanza hii channel ilikuwa ni mimi na washikaji zangu tunazinguana. Unajua mimi Mswahili na mambo fulani ya Kiswahili Swahili fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa ninavyofanya zile video nilikuwa nimebase sana kwa vijana na washikaji tu wa mtaani. Sikuwahi kujua kama video zangu zitakuwa maarufu hivyo, nyingine zitaangaliwa na watu wengi, unajua ile. Sikuwahi kujuaga hilo. Ndio maana type zangu nyingi za video zimekuwa kama zina matusi, zina kiuniuni fulani, kwa sababu mindset yangu kwanza ilikuwa nakiri kwamba mimi nilikuwa ni mpumbavu, utoto mwingi, alafu sikufocus kwenye, sikuona ile big picture ambayo sasa hivi ndo naiona. Unajua ile. Ni kweli kwenye video zangu unajua nawakera sana toka mwanzo. Hata mimi nikifuatilia video zangu sasa hivi sifurahii kile ambacho nilichokuwa nakifanya nyuma. Zipo video chache sana ambazo ndo mimi kidogo nikiziangalia naona kweli nilifanya kitu cha maana, lakini nyingi zake na mimi nyingi zilizobaki sifurahii nilichokuwa nakifanya, kwa sababu unakuta ndani yake nilikuwa natukana, nilikuwa najiachia, yani nilikuwa sikuwahi kufikiria kwamba hizi video zitakuja kuangaliwa na watu wengi. Yani nilikuwa na akili za kitoto, unajua ile. Ndio maana nimetanguliza kwanza msamaha kabla, yani mwanzo kabisa wa hii video. Jana niliposti video ambayo tulienda Mbudia tulifanya challenges. Actually huwa napata ushauri kwa watu wengi, lakini kwa sababu nilikuwa sina akili timamu bado sijakuwa sifikiri, yani kama nilikuwa sioni mbele itakuwaje, nilikuwa sisikilizi ushauri wa mtu. Ila jana kuna mtu ame comment, actually anaitwa Fatuma John. Nashukuru sana kwa comment yake kwa sababu imenifanya nimewaza kwa marefu na mapana mpaka kufikia uamuzi huu ambao sasa hivi ndio nataka niufanye. Kaandika, I'm your good viewer but like this kind of video you're gonna lose all viewers. Yaani kwamba yeye ni viewer wangu mzuri, lakini kwa aina hii ya video basi nitapoteza yani viewers wanaoangalia video zangu wote. And remain with those low subscribers who even does not view your stupid contents. Na utabaki na wale subscribers wale wachache ambao hata kuview hawaview zile video zangu za kipuuzi, unajua full matusi, nani awatch ujinga mtupu. That is why channel haikui. Unajua ni kaandika message ndogo, lakini ningekuwa naweza sasa hivi nimekuwa, kwa sababu ningekuwa bado na akili zile za kitoto ningesoma tu kama ninavyosoma comment zingine ningepotezea. Lakini nimejaribu kuichukua, nimeiweka kwenye big picture, nimeangalia ilichokuwa nakimaanisha, nimeona ilikuwa na maana kubwa sana, na ni kweli hata mimi nikiangalia video zangu za nyuma sifurahii vile nilizokuwa nafanya, yale matusi naongea na vitu kama hizo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kwanza nimekubali ushauri wa mashabiki zangu, marafiki zangu. Sasa hivi nimeamua kubadilika, nimeamua kuwa serious na hichi ninachokifanya. Kuanzia leo napenda kuahidi kitu kimoja. Shasta TV bila matusi inawezekana. Yaani hamtakuja kunisikia tena natukana kwenye video zangu, sio mimi, sio marafiki zangu. Na pia kuanzia leo nitaanza kuwa serious na video zangu. Yaani nitaanza ule utoto, ile kuchukulia kila kitu poa, yote inaishia kwenye hii video. Yaani niko chini ya miguu yenu, naomba mnisamee. Nimegundua namna gani nimewakwaza kwa muda mrefu. Hata sometimes nikikaa nawaza mmewezaje kunivumilia kipindi chote hicho na kuendelea kunisupport na ujinga wote nilokuwa naufanya. Ushaona? Nimeamini ni kweli nyie jamaa mnanipenda na mnatamani nifike sehemu fulani, lakini ndio vile kwamba akili zangu zilikuwa za kitoto, nilikuwa nashindwa kufikiria, nilikuwa nachukulia upendo wenu for granted, lakini leo hii nimetambua makosa yangu, nimerudi kwenu, naomba nisamee, muendelee kunisupport. Sitotukana tena kwenye video zangu, nitakuwa serious kwenye video zangu. Kuanzia leo mtamwona Shasta wa tofauti kabisa kabisa ambao hamjawahi kumuonaga.
Sisemi kuwa serious namaanisha nita change content zangu, hapana. Content zitaendelea, lakini itakuwa kiprofessional zaidi. I think kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa pili 2022 na kuendelea, nadhani historia inaenda kubadilika, na ningependa muendelee kuwa upande wangu ili kushuhudia historia inavyobadilika. SHASTER TV bila matusi inawezekana.